Two jobs, having an erection and theft. That's all. I've said it. It's better if that girl is kept away completely from the likes of Obidan and kina Peter Kioi. It is very shameful that a grown man mwenye ako na bibi yake anaenda kupiga kukita kambi kwa nyumba ya mwanamke mwenye hata hakukuwa na uhusiano naye, eti anaenda kusaidia kuchanga pesa kujenga nyumba. Ujinga tupu. Stupidity of the zinakuja hapa mbele. Tuko na mashida mingi hapa, sio wewe pekee ndio tunafaa kukuangalia. Unasikia? So wewe kitu mzuri ungefanya, tafuta huyo dadi wa msichana dada yako aanze kufanya mpangilio ya kuchukua dada yako, na wewe pia tafuta kazi uendelee na maisha yako. Kama ulikuwa umeheshimu mama yako, tafadhali heshimu ya kwamba mamako hakukuwa na uhusiano na hao wanaume ambao wanakuja kukita kambi hapo kwenu. Heshimu mamako na umpatie zile heshima zake za mwisho kabisa, aende na amani na heshima zake, kwa sababu mama alikufa kifo ambayo ni ya uchungu kweli. Wacha kuja hapa TikTok kutafuta njia ya mboka na mapato. Tafadhali jiheshimu na heshimu the legacy of your mother. If you ever respected your mother, please make sure that you allow your mother to rest in peace. Unajua? Wacha ni block huyu tree. Oh, hii tree za ng'ombe imefika hapa kwa platform yangu. Everybody is well. I have missed you all. Thank you so much for being here. Let's tap so that the life can hold steady. Thank you so much for being here. And moderators, kama mko hapo, please just make sure you block anybody acting. Okay, what's going on? What's that? What is that? Is that? Oh, okay. Okay, that's nice.
Heidi, welcome back. We missed you.
How are you?
Welcome. As analyzers, we've been sleeping hungry. Welcome back our content. Hey, hey.
How are you doing? You're doing okay?
We are fine, Dee. Tuko poa.
Good.
Yeah. Tuko poa kabisa. Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, I hope that everybody is fine. Can you guys, can we please stop until 20K? I just want to talk about three things, that's all, and then I'll be out again. As usual, I am a person that I am and will always be an activist. That cannot change. And there's a lot of things that have been making me very apoplectic lately. And I believe it's important that we talk about the egregious happenings on this country of ours and on this platform, I guess, from the little that I have learned. So I might be a little stodgy today, and I hope that you bear with me. I am getting much, much better when it comes to my health, and I am very glad I am in a much better place than I was. But I still continue to get the help that I need. So tukifika 20K, thank you so much. Candy, kuna mtu nangoja kumwona hapa ni mblock, sijamuona bado. But I hope she shows her face. But thank you guys. Let us stop tufike 20K. I want to talk about a few things and then that's it. But I have missed you all. I think a lot has been happening. But glad to be here to talk a little bit about some things that need to be talked about. So before nilijua tu, wacha nikublock, uniambie ulikuwa umejua nini, uende ukajulie kwingine huko. Like, I don't get it. Like, why would you come on my platform to write bullshit? Like, you think I care about what Kenya ulijua ama hukujua? Like, Hizo vitu zenye ulikuwa umejua, enda ukazijulia huko kwa mlango yako, sawa? So we utaenda tu, nimekublock na hiyo ujuaji yako, sawa? Okay. Sioni kama moderators wangu wengi wako hapa, but nimeona watu wengine wameingia.
Ndio, kwani mimi si moderator huku?
Ndio nashangaa, kwani hebu comment na hii. Comment na hiyo nini yako. Hi Checkers, so good to see you. Humble, how are you? Okay.
Hao watu wa 20K simtulie jamani.
Wamesema nini?
Ati tumefika 20K uongee.
Hey, Melanin, so good to see you. So good to see you.
Nimecomment. Oh, mi ni moderator.
Aka wapi TD? Sioni TD. Can somebody share this live with TikTok drama?
Ah, mi ni moderator.
Sioni. Sioni. Hebu comments nikwambie.
Here.
Yeah, let me see. I'm waiting. Ah, hadi kuna mtu ameingia hapa anajiita ati napenda wamama wa FB wakipigana. Gosh, mko na majina. Sija kuona tena JB. Andika sioni. I just can't see you with that nini. You have to make a comment down there. I love you too, Checkers. Make a comment hapo chini ndio nitakuona.
Nimecomment tena.
I imagine sioni comment yako. Can you believe I'm not seeing your comment? Sioni.
Acha tu, maybe ni juu account imekuwa dormant.
Yeah, you know, my if you see account nilikuwa nime delete from TikTok. So obviously it's now getting nini, it's getting a comment visibility account yangu imeikuwa low because it's been off, it's been deleted na sasa ndio nimerudisha. So it will take some time before hata watu wajue niko live. So that's just how it is. I think ni maybe ama JB unini urudi ama ushuke urudi ama.
No, wananiona mi ni moderator. Unajua kuna comment nilikuwa nataka kumute. Nikaona sikuona kama niko na hizo, but it's okay, it's okay, let's continue.
Oh,
Hata watu wanasema waone comments zangu, so that means ni juu account imekuwa nini.
mi sioni hata mimi. Yeah, sioni nini yako.
It's okay.
Yeah, sioni. As usual, guys, it is so good to talk to you or to be on this platform. This is a space that I use my voice on this space a lot to talk about issues that are affecting us, and I felt like I needed to talk about some things because time is very essential. The timing is very important. First of all, I think I left TikTok when Milly Wadok had passed away. I would like to pass. Ebu block huyu mwenye anakuja kuniambia Ombewa alikuchamba jana. Ombewa is a quinquagenarian. Yeye hata akinichamba, it doesn't matter to me. It doesn't make any sense to me at all. Thank you for blocking that person. Thank you. I'm not here to listen to who chambad me or did not chamba me. Like seriously, mnafikiria kuchambwa ni news to me? Are you guys normal? Mmekuwa mkichamba hapa kila siku uchao. Ni mumeona kama inanibother? Are you guys okay? Thank you for blocking that person. Thank you. So, first of all, I would like to convey my sincere condolences to Milly Wadok's. Life is beautiful. How are you? I missed you. Family, pole sana kwa msiba mliopata, her death. Although it wasn't talked about a lot on this platform as maybe it should have been. From what I saw in the news from NTV and everything, looks like she had complications that were related with her pregnancy, and then she ended up losing the pregnancy. Then she became septic, and for me, the death of Milly Wadok brought memories of Sharon to me.
Because I think the two cases were almost related. It's just that one person was lucky enough to go to a hospital where they were properly taken care of. And for those reasons, again, I keep on saying it's important for us as women to continue talking about sexual reproductive health, because it's one of the biggest issues for women in Kenya. It is one of the number one killers of women in Kenya. I know that most people here who are in the medical field choose not to talk about Milly Wadok's case as extensively as it should have been talked about. I don't know why, but I believe that these are conversations that we need to have as women on this platform. There are so many women that are getting pregnant and so many women that are opting to use diabolical means, or women that are developing complications during pregnancies. And because they do not have access to proper medical attention, they end up dying. They end up going through things that they really shouldn't be going through, because it is the duty of the government to make sure that each and every person has access to proper medical care. So to me, in my view, I looked at her death in very many ways, apart from the fact that she kept on coming here to tell her story, to express her pain and her anguish and her troubles. Milly Wadok's death was totally preventable, according to the reports that were brought out from the hospital. That was a death that was preventable. And I am not sure if the family has opted to doing postmortems. I am not privy to that. But I believe that as a platform where most of us are women, we need to be paying attention to things like that and perhaps educating each other on the importance of taking good care of ourselves when we are pregnant. There is so many things that come with pregnancy that if we do not pay attention to them, we find ourselves in very dark places, and then you cannot be saved. So my condolences, and I hope that people can talk extensively about sepsis and child loss and pregnancy. These are conversations that I hope the nurses or the most educated people on this platform, as they call themselves, can start having, because we need these conversations out here. There are so many Milly Wadoks that are going to happen if we don't have these conversations on this platform. Perhaps another thing that I needed to talk about, and this is just generally to TikTok. I believe this is a platform that is very productive. Eti ya 2.5 million eti wazike watu wenu. Hizo ni vitu za aibu. And I think that culture needs to stop. It is a culture that has been propagated mainly by the cartels. All the time when there's a funeral, you will see all the cartels gathering in groups. They are suddenly finding the family of the dead, finding the children of the dead. Suddenly, they are the ones who are trying to direct everything that is happening with the dead, which is very wrong and actually very shameful. And I don't know why we don't learn from the past. We don't learn from Chira. We don't learn from Otuoma. We keep on doing all these things that are just disgusting. I find these behaviors completely ineffable. I don't know why there is the need for the cartels to be imperious when there are funerals on TikTok. It's so disturbing. And I do know that they always do that because that's their only way of getting money. But it is sad that we are creating a culture where families are using TikTokers to plan funerals. That should not be happening. As TikTokers, we are just supposed to be a support system. Families are supposed to be taking care of their funerals.
We are only supposed to support. Unajua, tunafaa tu kusema okay, poleni sana kwa matanga, sisi tumepata hii 100,000 kwa herini. But we are not supposed to be budgeting a whole funeral for TikTokers. It's wrong. We should not create that culture. It is a very toxic culture. It's very wrong. And I find it, it's, I don't know how to, you, it's rather egregious, like just watching it and seeing how people get involved in, like, for example, I didn't even have a relationship with Milly Wadok as Diana Rose. I don't think I would even have the guts to get involved deeply. Like, if you didn't have a personal relationship with Milly Wadok, it's very wrong for you to get involved in the family directly. Like, you want to talk to the kids, you want to talk to the family, you want to give them directions. It's filthy. It's disgusting. I think people need to respect themselves on this platform. And I believe in the other funerals that will be happening on this platform, we need to stay away from funerals on this platform. Tupatieni pole zetu kwa familia, lakini tusiingilie kupatiana familia mfu ambaye anakosanga kuzikwa. Kama hauna kwenu, hauna nyumba, utazikwa kwa cemetery. Kama hakuna mtu wa kukutoa kwa cemetery, utabaki pale kwa unclaimed bodies, na bodies zenye ziko unclaimed eventually zinazikwanga. Let us stop creating a culture where we want to take and bear the burdens of people, and then we create a hollow where there is this something called donor dependency. I think it is wrong. Watu wachane na stori za kuchangia watu hapa, ati kama wako na matanga mara wajengewe manyumba, mara sijui watoto walipiwe school fees. It's not necessary. It isn't at all. Wish your condolences, the dead, to the family. They'll take care of themselves. Let us stop creating a culture of hapa. Tuachaneni nayo, mara sijui kujenga nyumba, mara kununua land. No need for that. Hizo zote ni avenues za uwizi. Watu wako hapa hawana makazi. There are a lot of young men here who don't have work. They don't have jobs. So they wait for funerals on this platform. And when the funerals happen, they invest in these funerals, by getting involved in the families and making claims of raising money and supporting the families. And then they end up getting involved with the families. Utapata hapo wameanza kuingilia family, wana direct family, wanaanza kudanganya family vile watasaidia na kila kitu. I would advise, this is just from me as Diana Rose, it's not right for us to be putting money in people's families like that. Sisi tunafaa kuwa a support system, tunapiga pole, tunaenda zetu. Familia, let them take care of themselves. It's usually healthier that way. Looks like we have not learned. Tulikuwa kwa matanga ya Chira, tulikuwa na drama after matanga ya Chira na shosho wa Chira. Bado drama inaendelea mpaka leo. Tulikuwa na matanga ya Kotuoma, kulikuwa na drama huko, bado drama zinaendelea mpaka leo. Matanga zimekuwa hapa mingi na drama mingi sana. Hakuna haja ya sisi kujiingiza kwa hizi madrama. It's just not right. We really need to allow families to take care of their issues. That's what I can say. And then another thing on Milly Wadok, when you see people posting here on TikTok, continuously talking about their pain, continuously talking about their agony, continuously talking about the things they are going through, it's okay to reach out. It's okay to reach out and find out how somebody is doing. There's a lot of people that are going through a lot of things on this platform. And sometimes when they come out to talk, they are making a call for help. I believe as a platform, in some way, we failed to pay attention to Millie's agony. And we kind of contributed to her death. We never paid attention to the call of help. Tunangojanga mtu akishakufa ndio tunaanza kuleta video zake zenye tulikuwa tunamtusi, then we repeat ourselves there. Unaangalia, tunaanza kusema, "Oh my yaki, this is what she said, aliona kifo yake ikikuja, she saw her death and everything." We are a nation that likes We like to talk about things when someone is already dead. That's when we seek solutions. We are not based on preventative, a preventative culture. And it's sad. So that is on Milly Wadok. I did not know her, did not have no, neither did, never had any interactions with her. I never used to follow what she was doing. I just used to pay attention to the videos whenever I saw them. But all in all, may she rest in peace. Hi. The other thing I want to talk about. Oh,
But before you move on, Dee, I would love to comment something about Milly Wadoki's issue because if it's okay, that is, before you move.
no, go ahead. Go ahead.
Okay, I just wanted to say that, Chavis, wait, please, okay? Go bring me socks. So I wanted to say it's a shame how Kenyans are not calling out Obidan and the person, whoever that is behind hii wizi yote, because Kenya kinaendelea saini wizi. Kama mlikuwa mna pay attention kwa video za Milly, the dad is very much involved kwa maisha ya ule mtoto. The dad is very much involved. 'Cause nimekutana na clip ingine Peter aki-argue that watu wanapiga Obidan vita juu ya 100 200 shillings zenye yule mtoto anapewa. And Mama Kuku was arguing that that is a German kid who is underage. Hakuna ile day atakuwa stuck hata kwa chakula ama rent in Kenya. In any case wakigundua anateseka, they'll rescue her. Watamchukua wamrudishe kwa baba yao. No one is asking the kid the kind of help, because the kid is in an international school. It's not Milly was paying that, 100% sure. Hizo clips ziko, sijui mbona mnaziignore. Baba ya huo mtoto si mtu mwenye, yani ni useless kwa maisha ya huo mtoto, ni mtu wako involved kabisa. So sisi TikTokers ni nani ati sijui wanunuliwe nyumba ya 8 million nini vitu kama hizo. Hiyo tu ni njia Obidan anatafuta ya kuiba, hakuna kitu ingine. And Peter Kioi is very much behind it. Ni jua anajua alivuruga, akavuruga karibu matanga wakapusha away, and that was the intention from day one. When people thought intention ya hawa TikTokers ilikuwa wapush away the family so that when they start michango yao family isikuwe in the picture. Walitoa mpaka the closest brother mwenye alikuwa mpaka anafanya content, yani walimfanya akakani kama nani didn't have any relationship na familia yake.
Oh, so okay.
So TikTokers should stand together and call out Obidan is bullshit. There's nothing like helping there. What they are slick here. Walifanya slick mpaka akajiondoa. Like by the time Peter anini na walifanya hiyo matanga hata ikakuwa like a joke. Me, I keep on saying that because I didn't see any emotions. People were there for content, like her life never mattered. Sahii wameleta watoto wenye Milly aliprotect kutoka kwa hizi streets, wamewaleta kwa mtandao. Na nini underage Sheila? Sheila is underage, eh? Lakini sahii ako mpaka ni account sijui anaundiwa aingie TikTok. Guys, mnakumbuka what you did hata kwa matanga ya Chira? See, you brought Shira's cousin here mpaka akataka kuacha shule. Is that what you want to do with that girl? You mean nothing good to them, by the way, and money is not everything. And I think I'm 100% sure that if someone approaches Sheila na muuliza about the kind of help they get from the Kenya, 15-year old afunguliwa account ajite Sheila wa Milly ati ndiye aingiage live na hiyo. Yani Kenya wanafanya wanafunza wale watoto mboka, which is not good.
Na
Tena mboka ya wizi, mboka ya michango TikTok inakuwaga ni wizi.
then
Hii Obidan anafanya.
but Nan Obidan ndiye amefungua hizo account, amefungulia minor account.
Anaishi huko. No, they were suggesting, lakini sahii anaingia live na ya brother yake. You know, because she has to be on camera as a minor for people to feel that washe thing.
Anaishi wapi? Nani anaishi hapo? Ati Obidan anaishi wapi?
Si Obidan aliendanga Nakuru a week before burial, anaishi huko.
What the heck? What are you talking about, guys?
I'm serious.
What are you talking about?
Obidan anaishi Nakuru bana.
Wait, no.
Obidan anaishi Nakuru.
No, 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 no. No,
Yani you are not aware of that?
no.
Obidan anaishi kwa Milly bana. Wanazunguka wakitafuta nyumba pamoja, lakini yeye focus yake iko kwa kunini? Iko kwa, guys, German kwanza hawana watoto huku. Huyo mtoto knows exactly where to go, lakini juu naniyo Katela ako kwa maisha yao, there is no day they are going to open up wasema hata hawana shida. Obidan yeye ako na nyumba. Simjiulize the simple questions.
Is something wrong with Obidan?
Ah, Obidan this time nayo nimeona ako na shida. Hata alikuwa anataka kwenda kwa kina Albert, sahii anasikia vibaya that nani Eric yako huko. I think sahi Aki aliongea hiyo kitu and I was so sick. Yaani ako huko lakini anajua nani ana spearhead story za Albert. Sahii anasikia vibaya kurudi Nairobi, kale katoto kalitupwa kutoka na anko yake tena akafuatilia ile familia.
Oh.
And he's doing all this akijifanya yeye sijui ni orphan or something like that, just to whip up people's emotions. Pesa yenyewe inachangwa pale, lakini they can't even say ni ngapi wameraise. Mara 327, Obidan anamuongelesha kwa masikio, anarudi anasema ni 303, na simu ako nayo hapo kwa mkono. Hata anafunza nani mwenyewe wizi.
Frère Edouard.
Anafunza Brayo wizi hiyo, anataka kufanya Brayo akwe cartel. Brayo hajaishika hizo do.
Oh my God. Oh, wait, wait.
Yeah.
Let me ask you, how old are Milly's kids? How old are they?
Kuna 21, 21 na 15.
Mm.
Of course nani aliambiwa afungua akaunti yake. Milly nani Brian ajite Brian wa Milly. Aya, wakaambia msichana afungue tena pia yeye. Ajite Sheila wa Milly, lakini hiyo ija nini, hiyo haijafunguliwa. Ako 16. Hata Kenyans wakipiga kelele wakisema waingie nyumba ya 15, nani Sheila alisema 20 cheap is expensive, 28,000 is not a lot. Yes, because anajua ile input babake anaweka kwa maisha yao. Anajua vizuri sana. And for once Mama Kuku tried to make sense akiwa na Jordan.
Mm.
Alisema vizuri sana, if that kid is stuck, kukua stuck juu sahii yuko stuck, wako na pesa. Aende tu embassy ati passport yake ime expire. So what? He's a German citizen minor in Kenya. Those are the people wanapewa first priority by the embassy to be rescued. Lakini ule mtoto haendi kukua rescued because of why? The dad is very much involved kwa maisha yake. That is why Sheila lazima amalize shule kwa international school.
Mm.
Lazima amalize shule hata kama ni kurudi ndiye arudi. So the dad knows exactly that there are two kids wenye wameachwa nyuma na ex-wife wake. Eh? So ata obviously is going to take care of them.
What?
Mara oh, baba yake ni mgonjwa. Nani amewaambia? TikTokers, nani amewaambia baba ni mgonjwa? Yani the kind of stories mnakujaga nazo ndio mpate nini? Njia ya kuingia kwa issue za watu, lakini nataka upate picture ya ile nyumba ya Milly. TikTokers walipusha away familia yote, hakuna mtu ako pale. Nani ndiye alikuwa involved kwa kila kitu? Brian na 21 year old, na saa hii badala aomboleze mamake, matanga imeisha, amewekwa kwa wizi wa TikTok. Yeah, I have said it because what they are doing ni wizi, ni wizi. Hakuna kitu ingine na Obidan. Na Obidan naye amemwambia pesa ikiingia kama ni 328 sema ni 300, hiyo ingine ni yangu. Anachanganya huyo kijana hapo kwa kamera. Kijana anaangalia hapo pesa imeingia ni 328. Lakini Obidan anamwambia kwa masikio sema ni 303. Mtoto anageuka anasema hiyo ni nini anamfunza?
Zinakuja hapa mbele, tuko na mashida mingi hapa, sio wewe pekee ndio tunafaa kukuangalia, unasikia? So wewe kitu mzuri ungefanya, tafuta huyo dadi wa msichana dada yako aanze kufanya mpangilio ya kuchukua dada yako, na wewe pia tafuta kazi uendelee na maisha yako. Kama ulikuwa umeheshimu mama yako, Tafadhali heshimu ya kwamba mamako hakukuwa na uhusiano na hao wanaume ambao wanakuja kukita kambi hapo kwenu. Heshimu mamako na umpatie zile heshima zake za mwisho kabisa, aende na amani na heshima zake, kwa sababu mama alikufa kifo ambayo ni ya uchungu kweli. Wacha kuja hapa TikTok kutafuta njia ya mboka na mapato. Tafadhali jiheshimu na heshimu the legacy of your mother. If you ever respected your mother, please make sure that you allow your mother to rest in peace. Unajua? Wacha ni block huyu tree. Oh, hii tree za ng'ombe imefika hapa kwa platform yangu, hii umbwa. Wacha ni block hiyo umbwa. Blocked. Hakuna mtoto nimeaddress. Brian is an adult, sio mtoto, is 21. So nimeaddress an adult. Hata nikimuona nitamwambia nobody owes you anything. People just supported you and that's it. I don't know why you people feel like mnafaa kubembeleza hizi families. Kwa nini? Like familia ati mtu wao anakufa alafu wanawapatia budget. Ati ndio hii budget na mko na familia. Guys, it's very shameful. It's wrong. It's not right. Let's not encourage that behavior. Unasikia? Hiyo tabia ni mbaya. Kama mtu amekufa hapa saa hii, watu wa kwao wanafaa kufanya kila kitu na sisi tunachanga tu kidogo ya kuwa support. Si lazima tuwachangie pia. It's not a must. Kama huna pesa, weka mtu hata kwa nini, kwa bedsheet uingize kwa shimo. Kwani ni kesho? If you don't have money to bury your dead, don't expect people to give you. People choose to give you if they want to na kama wanataka. Sio lazima usaidiwe. Unasikia? Kama hauna jinsi ya kutoa mama kwa mochari, mama atazikwa na kwa unclaimed bodies, utapeleka maua huko Lang'ata. These things happen every day. Kwa nini mnajifanya hapa ati nyinyi mnataka kuchukua responsibility ya familia? Ati ndio nyinyi mfanye nini? Ndio nini ifanyike? Eh? Eh? That is what unajua. That's what's supposed to happen. Watu waende huko kabisa, mpeleke hiyo ujinga huko na stori za kutaka kuiba pesa kwa TikTok na vifo vya watu. Peleke ujinga huko. Stupidity of the highest order. Haya. And also I'm hoping that again, I'm reiterating and I'm repeating again. Milly Wadok story, Sharon would have been Milly Wadok, but she was lucky. She found the help that she needed on time and she went to one of the best hospitals. Otherwise, yeye pia angeenda huko. Following hizo ripoti zenye zilikuwa zimetoka kwa hiyo hospitali. So sepsis, when you're pregnant, it means kulikuwa na infection and things started happening, then started having renal failure and all that. And all of this zinafanyikanga kama kitu imefanyika during pregnancy kutrigger kifo ya mtoto kwa tumbo. So I hope people get to have conversations about sexual reproductive health rights because it's so important for us to do that as women. Very, very important. Mili, mimi nimemaliza. The other issue I really need, yes, care, it could have been avoided. The issue I wanted to talk about, I talked, when was it? Leo ni lini? Leo ni Monday. I want to talk about the issue of Albert Ojwang. I spoke to the family, I think a day ago, all of them, and I passed my condolences to them.